Mji wa Kangema, kaunti ya Murang'a, taswira ya changamoto zinazokumba eneo hili. Changamoto ya kuwa na idadi kubwa ya wazee pamoja na tatizo la unywaji pombe. Ulevi ndio kidonda sugu hapa, licha ya juhudi za kupambana nao.
I'm a teacher by profession. I'm a B.Ed graduate, second class, lower division.
Kutana naye Isaac Ndong'o. Haoni haya kusimulia tatizo ambalo limekuwa likimwandama kwa miaka. Ulevi umekuwa kama mzigo kwake na uraibu huu umemwathiri mno maishani. Nyumbani kwa wazazi wake Kangema, Ndong'o anapata usaidizi kutoka kwa afisa wa polisi Moses Kimenchu kuhusu jinsi ya kupambana na uraibu huu.
Work-wise, was not effective. It even led to my having a discipline case with my employer. Due to my excessive drinking, I've had a number of accidents due to the effect of alcohol. One of them, falling down from a stair, and also I've dislocated my arm, and all this is due to taking of alcohol.
Uraibu huu umemwathiri kiasi kwamba sio tu kazi yake amepoteza, lakini pia afya yake inazidi kuzorota. Wakati wa mahojiano yetu inatuwia wazi jinsi mambo yamemwendea mrama Ndong'o.
If at all I'll be able to quit drinking, I want to go back to work, if possible, to my former employer. If it's not possible, I get gainful employment somewhere.
Si ndio hiyo?
Yeah.
Nimeona hivi haikuwa.
Katika safari yake ya kutafuta afueni, Ndong'o amepata mtu wa kumshika mkono. Moses Kimenchu alijihusisha na kampeni hii ya kuwasaidia watu mashinani kupambana na uraibu wa unywaji pombe kutokana na yaliyomsibu yeye. Kakake aliaga dunia kutokana na athari za kubugia pombe.
Hakuna problem yenye which is unsolvable. Everything is unsolvable. Not only that, ukificha kwa roho hautafaulu. Tutakaa vile vile tulizaliwa, tunaanza kusema ni kuroa na sio kuroa.
Licha ya ripoti iliyotolewa na shirika la takwimu na tume ya ugavi wa mapato kuorodhesha Murang'a kama mojawapo wa maeneo yanayopambana na idadi kubwa ya wazee na unywaji pombe, kibarua sasa ni kutafuta suluhisho la haraka, la usivyo watu kama Ndong'o wataendelea na safari yao ya upweke kujitafutia namna.